Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallama, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yangu ya Tahajjud TV, leo tutasoma tanwini imekutana na herufi zetu sita za idhihari. Tulisema unatakiwa usomaje ukikutana tanwini na hizi herufi zetu za idhihari. Mfano, hasidin idha hasad, yaani tunakusudia tanwini imekutana na herufi yetu ya idhihari ambayo ni hamza. Tunakuja mstari namba 2 ya he, salamun hiya. So salamun hiya, unakuwa umeenda kinyume kabisa na hukumu yetu ya idhihari. So na mstari namba 3 ya he, narun hamia. So narun hamia, unakuwa umeenda nje kabisa ya herufi yetu ya idhihari, na idhihari kazi yake ni kudhihirisha. Herufi namba 4 ya khe, azwajan khaira. So azwajan khaira, unakuwa umeenda kinyume kabisa na herufi yetu ya idhihari. Herufi namba 5 ya aghain, falahum ajrun ghairu mamnun. Tunakusudia tanwini imekutana na aghain. Namba 6 ya idhihar, herufi yetu ya idhihar, bikulli shay'in alim. So bikulli shay'in alim, unakuwa umeenda nje kabisa mlango wetu wa idhihar, na idhihar kazi yake ni kudhihirisha. Waqad summiya hadha al-idhhar, hakika imeitwa hii idhihar bil idhhal halqiya, idhhal halqiya, liana hurufuhu, kwa sababu herufi zake hiya hurufu alhalqi, nazo ni herufi zako zinatoka kooni, kama tunavyoona mchoro wetu huu wa herufi zetu. Aghain na khe, adna alhalqi, inatoka chini kidogo ya koo. Kuna ain na he, wasati alhalqi, zinatoka katikati ya koo. Kuna hamza, kuna he, aqsa alhalqi, zinatoka mbali kabisa ya koo. Kwa hiyo hizi hapa ndio herufi zetu za idhihari, na darasa letu kwa leo linaishia hapa, na hukumu yetu ya idhihari inaishia hapa. Allah akijalia, tutakuja kuendelea na hukumu ya pili ya idgham. Msiache kunifuatilia katika chaneli yangu ya Tahajjud TV. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.